Alaikum warahmatullah. Swali ni kwamba kuna hukumu gani inatakiwa ifanyike mtu akiweka nadhiri halafu akashindwa kutekeleza nadhiri yake aliyoiweka?
Salam. Alhamdulillah, Sheikh Abubakar, ulama wanasema nadhiri ni katika sheria yetu, ni sheria yani imeruhusu, lakini sheria Allah ameruhusu, lakini Mungu hapendi nadhiri,
Allah hapendi nadhiri.
lakini ruhusa katoa.
Tayeb.
Nadhiri maana yake nini? Ujafunga wewe, Mungu kama nimba hivi tatoa hivi, tafunga siku kadha hivi, wewe una yani tughliq nafsak, wewe unalazimisha ufanye ibada fulani, Mungu hajakulazimisha. Allah yani Allah bila nadhiri anakupa, lakini ushaweka nadhiri alafu hutekelezi, pana hatari.
Ndio.
Lazima utekeleze, lazima utekeleze. Mpaka ulama wanasema, Sheikh Abubakar, kama mtu anadaiwa somo Ramadhani ameshinda kulipa, na mtu ameweka nadhiri kufunga, huyo somo Ramadhani kama hawezi atalipa chakula kafara, analipa chakula kama hawezi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini huyu ambaye aweke nadhiri lazima alipe somu.
Lazima alipe somo.
Na maana hadithi ya Aisha radhiallahu anha amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema,
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyuhu, yeyote amemaita amefariki anadaiwa somu, watu wake watamfunga kwa niaba.
Utamfungia. Ndio.
Sasa kufunga kwa niaba imekuja kwa Aisha mwenyewe na Ibn Abbas, wanasema ni kutoa chakula. Aisha ametoa chakula kwa maiti anadaiwa, yani unadaiwa maiti kufunga kwake na kulipa chakula ni iko kauli mbili ulama, na kila mmoja anayo hadithi. Lakini nadhiri lazima ulipe somo hile madamu wewe umeweka nadhiri, hakuna jinsi, hakuna namna, ni hatari.
Hakuna namna.
Naam.